What's popping, what's trending ndani ya mitandao ya kijamii, kumekuwa kuna habari kubwa kuhusiana na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez. Barbara Gonzalez amekuwa ni CEO ambaye mwenye uchu na mafanikio katika mpira. Hii yote imechagizwa na Barbara kusoma London School of Economics. Anaweza asiufahamu sana mpira wa miguu kama wengine, ila anaifahamu biashara ndani ya mpira kama wengine, ila anaifahamu biashara ndani ya mpira. Kwa hiyo Bosi Mo amerelax tu sasa hivi huko Dubai, lakini Barbara anaupiga mwingi ndani ya mpira wa miguu kwa hapa Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. Nakumbuka pale Chelsea kipindi kile yuko tajiri Roman Abramovich pale Chelsea alikuwa na Marina ambaye alimtoa kwenye kampuni zake huko za mafuta. Marina hakuwa na interest kubwa sana za mpira, ila alikuwa na interest kubwa sana za kibiashara. Yani Chelsea ilikuwa inanunua wachezaji kwa bei rahisi sana na kuuza wachezaji kwa bei mbaya sana. Kwa hilo tukiliona ambalo lilifanyika Chelsea kwa miaka hiyo, tunaliona hata sasa hivi kwa Barbara. Barbara amefanikiwa kununua wachezaji kwa bei ambayo ni rahisi, lakini amekuwa akifanya biashara ya wachezaji kwa bei kubwa sana. Siku moja Barbara akija kustaafu inabidi aelezee yote yanayoendelea ndani ya mpira wa miguu katika maisha yake tangu alivyokuwa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club, na huyu mwanadada ataingia kwenye vitabu vya kihistoria kama Marina alivyoingia katika vitabu vya kihistoria na kujua mengi ambayo alikuwa anafanywa na Michael Emenalo, namna ambavyo sometimes alikuwa anaufuja mtonyo wa Roman Abramovich. Usisahau kusubscribe. Pia unaweza ukalaiki ama kucomment katika peji ya kupendwa FS Sports. Karibu sana.